Nayo kwa majuma kadhaa tukikumbushana ama tukielezana kuhusu magonjwa ya psychology, yani mental illness. Leo nataka kuzungumzia uhusiano uliopo baina ya kitu amkuliwa ruqya na haya magonjwa ya ushushwao na psychology. Ruqya ni jambo liko kabla ya Uislamu. Ni watu wa jahilia walikuwa wanazo njia zao za kufanyiana ruqya. Wakati Uislamu ulipokuya, baadhi ya watu wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi tuna njia zetu za kufanyiana ruqya, itafaa tuendelee nazo? Mtume kawaambia, a'ridhu alayya ruqakum, nioneshani zile namna zenu mlikuwa mkifanya, ikiwa zakubaliana na Uislamu mtaendelea nazo, ikiwa hazikubaliani mtakoma nazo. Sasa Uislamu haukupiga marufuku ile jambo la ruqya, ulilikubali, lakini ukaliwekea taratibu za Kiislamu. Ruqya maana yake ni al-awadha allati yurqa biha sahibu al-afa, ni maombi, ni maombi, ni kuomba Mwenyezi Mungu, maana yake hiyo ruqya. Maombi ambayo yurqa biha sahibu al-afa, huombewa ule mwenye ndwe, mwenye maradhi. Kwa hiyo ruqya kwa matamshi mengine ni maombi, ni dua, kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuafu ule aombao ama aombewao. Na asli ya ruqya katika Uislamu ni mtu aiombee mwenyewe, kwa sababu adhabu ya kaburi aiuao ni maiti. Wewe ukiomba mwenyewe utaomba kwa dhati, kwa ikhlasi, kweli kweli, kuliko kumwambia mtu niombea. Si marufuku kumwambia mtu niombea, yakubaliwa, lakini al-aula na namna Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwafundisha ni kwamba mtu aiombee mwenyewe, yeye mwenyewe aombe. Na lao una ni vijana watoto watoto ambao hawawezi kuomba, hawahisi, hawasikiwa, awaombee wale vijana yeye mwenyewe yule mkuu wao, kama alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sayyidatuna Aisha radhiallahu ta'ala anha atueleza namna Mtume alikuwa akiifanyia ruqya nafsi yake yeye mwenyewe. Atuambia Aisha, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama idha awa ila firashihi kulla layla jamaa kaffaihi thumma nafasa fihima. Mtume salama alikuwa kila usiku anapokwenda kwenye firasha yake hukusanya zanga zake ziwili za mikono, kisha akavuzia namna hiyo. Baada ya kuvuzia, waqaraa, na akasoma qul huwallahu ahad wa qul a'udhu birabbil falaq wa qul a'udhu birabbin nas, thumma yamsahu mastataa min jasadihi biyadihi. Kisa baada ya kusoma alikipapasa zile sehemu za mwili wake ambao mkono utasikilia. Bila shaka kwa huku tanga za mikono ni dharufu kusikilia, lakini ala raasihi wa wajhi, kichwani mwake kiipapasa na usoni mwake. Wa ma aqbala min jasadihi, na ile sehemu ya mbele ya mwili wake. Yafalu dhalika thalatha marrat, alikifanya hilo mara tatu. Yani akisoma qul huwallahu, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu bin nas mara tatu, kisha akivuzia kwenye tanga za mkono kiipapasa. Hii ndiyo ruqya ash-shar'iyya aliyoifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo dini. Ruqya ni jambo liko thabit kabisa, hakuna shaka yulake kabisa, na yaweza ikamfaa mtu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kadhalika alikuwa akiwasomea vijana zake wayukuze Hasan na Husain, akiwaambia a'udhu bikalimati llahi tamma, na walinda na wakinga nyinyi kwa maneno ya Mwenyezi Mungu atama, yaliyotimia, min kulli shaitani wahama, na walinda na kila shaitani wahama, na mnyama muovu anayetambaa yake. Wa min kulli ainin lama, na walinda pia na kila ito ovu, ito la hasad. Hii ndio namna Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwaombea wajukuu zake. Yani ruqya na karibu, hatuneni hakuna ruqya. Ruqya iko na ni jambo limethubutu kabisa kwa hadithi sahihi, na Mtume ametupa mwongozo wake namna yeye mwenyewe akiifanyia na namna ya kuwafanyia wajukuu zake na watu wengine. Mtume aliwafundisha sahaba mmoja, akamfundisha, alikwenda kulalamika, nafikiri kwa kifagandi kwenye kiweo, akamwambia weka mkono wako pale mahala usikia kwa maumivu, kisa unene maneno haya. Ukitaamali Haya mafundisho ya Mtume salama yote ni mafundisho mafupi sana, mafupi, dakika moja ni nyingi. Zile ruqya za Mtume zilizokuwa dakika moja ni nyingi, ni maneno mawili matatu yanena. Kinachozingatiwa ni nia ya mtu na unyenyekevu wake na khushui yake katika kuyanena. Hakukuwa na yani kitu kirefu cha masaa, yani watu fanya ruqya kwa masaa, si namna hiyo, sio sunna, sio asili yake. Jambo lenyewe asili yake liko limethubutu, lakini kama mambo mengine yoyote huongezwa engezwa kwa hiyo mpaka ile asili ikapotea. Kadhalika katika mafundisho ya Mtume salama, mtu kufanya ruqya ni kuisomea Ayatul Kursi. Ayatul Kursi aya fupi ambayo ni maarufu, Ayatul Kursi na aya za mwisho za Surati al-Baqara namna hiyo. Lau utazikusanya zile aya zote ambazo Mtume alizitaya, mtu azisome kwenye ruqya zote kwa jumla, haziwezi kupata hata dakika 10 kuzisoma kwenyewe, hata dakika 10 haziwezi kupata. Yani ni kitu katiti tu, na zaidi yake ni kusoma mtu mwenyewe, ye mwenyewe aisomee mwenyewe, ama awasomee watu wake ambao kwamba hawawezi wenyewe kusoma na kadhalika. Lakini sasa yao tukiangalia hiyo yankuliwao ruqya, utakuta mambo ni mengine kabisa, mambo tofauti kabisa. Imekuwa ni kitega uchumi. Tuambianane ule ukweli, imekuwa ni kitega uchumi. Qur'ani hii, Qur'ani miaka za nyuma katiki iliyopita kilikuwa ni kitabu cha maiti. Hii Qur'ani ambayo hii Qur'ani ilikuwa ni kitabu cha maiti. Yani ni maiti hii ni kwamba watu soma Qur'ani, mtu muhufa, mpeni Yasini huyo soma Qur'ani, mtu utasoma Qur'ani tausiani, utasoma hitima maziarani. Yani uhusiano wa Qur'ani na Waislamu ulikuwa ni uhusiano wa watu waliokufa miaka kadhaa nyuma iliyopita. Sasa hiyao mambo imebadilika, imekuwa uhusiano wa Qur'ani na Waislamu ni uhusiano wa madaktari. Yani kwa kila maradhi somo ya Qur'ani, kila maradhi ruqya, kila maradhi. Si namna hiyo jamani, huku kupotoa na kupoteza watu. Ruqya ni dua, mtu kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si namna hii. Na hoja waitoao watu wafanya mambo haya ni aya za Qur'an, aya mbili kwenye Qur'an. Mwenyezi Mungu atuambia katika sura Al-Isra aya ya 82, wa yunazzilu min al-Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahma lilmu'minin, tuwateremsha katika Qur'ani sura ama aya ambazo shifau ni tozo, wa rahma na rahma rehema, lilmu'minin, kwa wale wenye kuamini. Yani katika Qur'ani kuna aya ambazo kwamba ni pozo. Sasa wenye kutafsiri wanena ma yushfi alquluba min al-amradhi kashaki wanifaqi waljahala, pozo lenyewe ni lenye kupoza nyoyo, kupoza nyoyo za watu kutokana na maradhi haya, minashaki, maradhi ya shaka yule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanifaqi, na maradhi ya unafiki, waljahala, na maradhi ya uwinga, kutoelewa na kutofahamu. Haya ndio maradhi ambayo Mungu aliyakusudia kunena kwamba shifaun wa rahma lilmu'minin. Katika aya nyingine ya surati al-Isra ambayo ni wazi wazi zaidi, Mwenyezi Mungu atuambia ya ayuha nnas qad ja'atkum maw'izatu min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur, enyi watu, yamewaijia nyinyi mauidha kutoka Mola wenu, wa shifaa'un lima fi sudur, na pozo kwa yaliyomo ndani ya nyoyo. Ndani ya nyoyo hakuna malaria, hakuna alsa, yaliyoko ni maradhi ya shaka na unafiki na uwinga, ndio yaliyoko ndani ya nyoyo. Qur'ani lengo lake la asili ni kutibu aina ya maradhi haya. Yawezekana pia ikatibu na maradhi mengine, lakini sio lengo la asili ya Qur'ani kwamba imeteremshwa iwe ni dawa, ni chemistry, kila maradhi hutolewa hapo. Si namna hiyo kabisa. Mtume swalla salama yeye mwenyewe ambaye alioteremshiwa hiyo Qur'ani, bila shaka alikuwa azijua aya hizi, lakini alikuwa akiwanasihi watu kwenda kwa matabibu. Kuna tabibu maarufu katika ulimwengu wa Kiarabu wakati huo alikuwa Harith bin Kalda. Mtume alikiwaekeza watu, nenda kwa Harith bin Kalda, nenda kwa fulani, wale walio kiwaekeza watu kutumia dawa hizi za kawaida kama asali, katumia habat sauda. Yeye si tabibu, ni mtume, upande wake mbali.
Lakini yale yaliyokuwa akiyayua, yaliyokuwa katika mazingira yake, kiwaekeza hakwenda mtu kwamba mimi ni mweka kwamba basi keti nikusomee, ama wewe fulani nataka msomee huyu kadhaa. Hayakuwa mambo kama hayo kabisa, hayakufanya. Alikiwaekeza watu zile njia za kawaida ambazo za watu kwenda kutafutia mahala pa kutibiwa. Hii yao namna iliyo sasa yao sio yeni. Hii sampuli pepeshwao hiyo ruqya sio kabisa, imekuwa ni biashara na wamezua mambo mengi ndani yake. Watu wenye matatizo haya ya kimentali kwenda kupekwa kusomewa, wakaenda wakapigwa. Kuna watu wamekufa katika hali ya kusomewa, kuwa wamepigwa hati kumpiga shaitani. Hapa hapa mimi nimeona kijana mmoja amenionyesha picha zake, wallahi utasikitika. Kijana alikuwa ni mraibu, kanoki akili yake kapotea. Wao hawa badala ya kukubali kwamba huyu amenoki kwa ajili ya uraibu, kwa ajili ya bangi, wakaunena ni sheitani, wakampeka kwa mmoja wale watu waliopangwa wasomeao, kasomewa na kila akisomewa yeye mwenyewe, mimi huwaona hawa. Manake ile halwasa ina namna hiyo, mtu huona watu, huwasikia watu ambao watu wengine hawawaoni, hawa yeye huona, mimi huwaona bwana, mimi hunipiga bure, huwaona mimi, huwasikia wao. Zidi kumkumanga, kafura fura madugudugu ya nzima. Watu wamekufa London. Kuna mtu alishtakiwa kwa kumuua mwanamke kwa ajili ya mambo hayo hayo ya kwenda kumpunga kumtoa sheitani, kampiga kampiga mpaka kafa. Yote haya hayamo wala hayana asili ya kwenda kukumangana na kupigana. Utakuta katika mbinu zao za kuwaathiri wale watu wafanye mambo mawili: kusoma Qur'ani kwa mayowe sana, badala ya sauti yake mtu huweka na mispika kama kwenye klabu zile, ambao haya masikio yana uwezo kadiri fulani ya kusikia, ya kustahimili mayowe. Licha mtu mwezi mwenye afya yake akipata mayowe ya kuzidi huwa hupoteza control. Ndipo pale wanapo wamepanda wamekuwa ipigana tiati, huirusha wakiitua, bongo limechoka kwa ile mayowe. Lakini ni mbinu hizi ambazo huzitumia za kuwaathiri wale watu. Katika hayo mengine wafanyayo, mbali na kusoma kwa mayowe, wana kusoma kwa muda mrefu, masaa mengi, mpaka ule mtu asikie amechoka tabani, tena awe amechoka. Sasa kuchoka bila shaka atafanya lolote. Kwa hiyo hizi ni tekniki, ni mbinu ambazo huzitumia, Mwenyezi Mungu atusamehe, kuwaghilibu wale watu wenye kusoma. Na watu waamini kwamba ni Qur'ani ni dawa. Ni kweli Qur'ani ni dawa, lakini haitumiwa namna hiyo kabisa, si namna hiyo namna watu wafanyao. Kuna kitu katika psychology chaitwa al-ihau nafsi, yani psychological suggestion, yani kumpa mtu wazo fulani mpaka akaliamini lile wazo. Kwa mfano, mtu amekwenda, una maradhi mental illness, amekwenda kusomewa kwa shekhe fulani, amesomewa siku za kusomewa, somewa akisomewa hachachuki kwa hali ile ile. Bila shaka huyu mtu utafanya shaka, labda hii Qur'ani si dawa, Qur'ani ile ile haina tofauti yoyote, lakini yeye hakunufaika. Baada ya muda akapata mtu kamwambia, nenda kwa fulani, ni mujarrab, ni kadha ni kadhaa. Ukienda kwake yeye gete tu, hakuna maneno. Hasa akili yake amezee kushika lile aloambiwa. Hiyo ndio psychological suggestion. Mzee kushika kwamba mimi nikienda kwa fulani ndio pia itapata kitichi hapo, tatatuka tu. Akienda kwa ule wa pili itatokea kweli, itapata nafuu, itapata ata relief kiasi fulani. Sasa yeye ataona kwamba huyu ndiye mtu ambao ule shekhe number 1 alisoma Qur'ani ile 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 alisoma, na namba 2 alisoma ile ile. Sasa tofauti iko wapi? Iko kwa huyu mwenye kusomewa. Huyu mwenye kusomewa kwa ule wa kwanza alipokwenda alikwenda tu akiona ni kama watu, lakini kwa huyu wa pili alikuwa tayari akili yake imezee kuamini kwamba sasa mimi ndio kupata dawa, bila shaka atapata nafuu kwa kule kuamini kwake, kwamba sasa yao mimi ndio tapata dawa. Haya maradhi ya matatizo ya kisaikolojia ya kiakili yako sampuli nyingi kama nilivyonena mimi tu kwamba yako ambao hupita tambarare kama maradhi mengine, ukashikwa shikwa na kamasi siku mbili tatu kutoka kwa hili, usiende hospitali popote ukatua. Na yako ambayo yahitaji mtu apatiwe msaada maalum wa kitabibu wa kidaktari ndiyo aweze kutatuka, na yako ambayo utaishi nayo mpaka kufa nayo kama maradhi mengine tu. Sasa wale aghlabi wendao wakasomewa wakafanywa nini, hupata relief kweli, lakini maradhi hayaondoki, wayako pale pale, kama kumiza aspirini.
Ukimiza aspirini ama panadoli maradhi hayaondoki, lakini utasikia nafuu, maumivu yaoni. Nguvu za aspirini zikimalizika, utasikia ule ule uko pale pale, ule usononeka kwa maradhi. Kwa hiyo hii ndiyo kazi ambayo inaonekana. Wewe umeamini kwamba mimi kisomewa tagatuka takuwa itakuwa ni Qur'ani ni dawa kweli, lakini je, ni kama dawa aspirini ama ni kama dawa pensilini, ni kama dawa nyinginezo ama ni tofauti? Ina ni moya, ni dawa, lakini athari mbalimbali. Ukipoa dawa mathalan za kidaktari na daktari wa China, daktari wa India, daktari wa Afrika, daktari wa Arabuni, matokeo ya dawa ile ni yale yale siku zote, hayatobadilika. Daktari awe atakao kukupa, ama tabibu atakaokupa bagahadi ama manemane ama koto, awe ni tabibu wa popote, matokeo yatakuwa ni yale yale. Awe ni Muhindi, awe ni Mwafrika, matokeo ni yale yale. Lakini Qur'ani kama ndawa kama hizo yangalikuwa nayo akusomea yoyote, matokeo ni yale yale. Kwa nini haiwi namna hiyo? Kwa nini haiwi namna hiyo? Ni kwamba neno ni dawa, lakini si dawa kama dawa nyinginezo. Hii inataka tufahamu, tusikubalini kutezwa shere. Huku kutezwa shere, tukiangalia yao. Tutumieni, Mungu ametupa akili, ametupa bongo. Tutumieni mabongo ambao kufikiria haya mambo. Hii imekuwa ni kitega uchumi kikubwa, bali watu wamekuwa waishi mambo kama hayo na wamezuazua mambo, wengine huwanukisha watu dawa fulani, dawa za kuwapandisha ule mzuka, akisha kunuka upanda, basi hao ndiye wewe beki, hao ndiye wewe. Namna hiyo. Huku kutezana shere na ni kutumia dini kimakosa, ni kutumia dini kimakosa. Mtu ambao atakwenda wale waenda makanisani, mkasikia mkwenda kuombewa, ima ni mmoja katika wawili, ima wamekwenda kusomewa hawakupotoka, hawakutokoka, wamesomewa na hawakutokoka, kwa hiyo atakimbilia kanisani. Ima hakuweza kwenda kusomewa kwa sababu malipo ya kusomewa hayawezi, kwa hivyo kanisani ni bure, atakwenda atafanyiwa ile ya kufanyiwa, ataona amepata nafuu. Siku chache zilizopita nimeona klipu moja ya Nigeria, imetokea Nigeria. Mtu alikuwa kanisani kama kawaida wendao, Jumapili tu iliyopita ile. Alipokwenda sasa, kwa bahati alipoketi ndikafiri, mumuyua ndikafiri, kaingia kwenye suruali yake. Ndikafiri kaingia huko. Sasa kama hutaka yeye leo utaka kumtoa. Ule kasisi kana mshikeni wewe upanda wewe, oh mshikeni. Ule maskini piga mayowe, mimi sina shetani. Jamaa kaenda naye, hutatarika mpaka akatoka ile ndikafiri. Yaani ndikafiri imemgia mwenyewe, utatarika kumtoa pale surualini. Sasa wale uona kwamba amepanda, ushikeni pandishwa bila jukwaa pale, taka kupungwa. Yaani mambo namna hiyo jamani, tusiwe tuharibu ile sura nzuri ya dini ya Uislamu. Ruqya iko na imethubutu, lakini kwa taratibu zake. Kwa mfano Mtume salama alikuwa akiombea watu wagonjwa, akimwambia Allahumma rabban nas idhhabil bas washfi anta shafi fa innahu la shifa illa shifau shifaan la yughadiru saqaman wala yatruk alaman. Bas maneno hayazidi 10 12. Ndio namna Mtume mwenyewe alioteremsha Qur'an ndio alikuwa akiwaombea watu maneno kama lingine, maneno mawili, la ba'san tahura insha Allah. Ni sunna kuna kumwangalia muweo, mwandike mkono, mwambie la ba'san tahura insha Allah. Kuna neno utatwahirika na madhambi yako, Mungu akipenda, ni kumpa moyo kwamba utasikia uzuri, usijali. Kwa hivyo bil ikhtisar, napenda kutanabaisha na hili suali la ruqya. Ruqya na kariri ni jambo liko limethubutu kisawasawa, halina shaka yoyote, lakini si kwa namna hii ifanyikao sasa yao. Hii imekuwa ni biashara kubwa ya watu kulaghaiwa na kuliwa senti kwa njia ya makosa. Na Mungu ametuambia wala taakulu amwalakum bainakum bil batil, usileni mali yenu baina yenu kwa njia ambayo si za kisawa. Aqulu hadha wastaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barru salihin.